Za kuamka msikilizaji wa redio Adhana popote pale ambapo unatusikiliza, natumai hujambo, lakini pia ni mzima wa afya ukiendelea kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja kutoka hapa redio Adhana FM Asili Jumuiya ya Hali Zanzibar. Kumbuka leo hii ni siku ya Jumamosi msikilizaji, na tuna kawaida yetu kila siku ya Jumamosi msikilizaji, tunakukaribisha kwenye kipindi cha Jitambue muda kama huo asubuhi kila siku hadi majira ya hapo saa 2 asubuhi kamili katika kila siku ya Jumamosi, na tunazungumza na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, akizungumza masuala mbalimbali katika afya, lakini pia masuala ya utafiti, na tunaizungumzia zaidi dawa ya 4A9. Jina langu ni Abubakar Harith, msikilizaji, nikukaribisha katika siku hii ya leo kwenye kipindi hiki na tutakwenda pamoja hadi majira ya hapo saa 2 kamili asubuhi ya leo. Kawaida ya kipindi hiki msikilizaji, nakupa nafasi ya kuweza kusikiliza mengi kutoka kwa TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, lakini vile vile baadaye tunakupa nafasi wewe ya kushiriki kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi au kutupigia simu kwa kuuliza swali, kutoa maoni ama ushauri ambao uko nao kutokana na kile ambacho au kulingana na kile ambacho TR Msigwa alichokizungumza katika siku ya leo. Tutazungumza na TR Msigwa akiwa moja kwa moja hapa studio za Radio Adhana FM Zanzibar, nikiwa na maana pia TR Msigwa yupo Zanzibar na yupo kwa muda wake wa kawaida wa siku zisizozidi 10 kwa kutoa huduma kuwasaidia wale wote ambao wangeweza kupenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sababu ya maradhi ambayo yanawatanza au kuwapa shida ndiyo chanzo cha kushindwa. Kwa hivyo amekuja kwa sababu ya kuwasaidia wale ambao wangeweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuwa ni sababu ile ambayo inawasababisha kutokufunga ikaondoka kwa kuwasaidia kuwapa dawa ya 4A9. Nikiwa na maana hiyo pia TR Msigwa yupo hapa studio tayari Radio Adhana FM kwa ajili ya kuzungumza nasi kwa ujumla, kutupa ile faida ambayo kwetu sisi sote tunaihitaji kwa ajili ya kuweza kunufaika hapa na hapo baadaye. Naam, TR Msigwa, karibu sana tena kwa mara nyingine Zanzibar. Naona siku nyingi kidogo umeondoka, lakini umerejea tena, karibu tena.
Nikushukuru kwa kunikaribisha katika redio yetu, Redio Kongwe, katika kisiwa hichi cha Unguja, na dhamira kuu ya kuja katika kisiwa hichi ni mchango wangu kwa ndugu zangu waliokuwa ambao imani yetu ni moja, lakini hata wale ambao imani yetu si moja, lakini lengo lao ni kuimarisha afya yao, ni nafasi ya pekee na kidhahabu kwao ili kuweza kukutana rasmi kwenye kusaidiana ili kuweza kukamilisha. Hapo nyuma niliwahi kuzungumza kuwa nitakuja katika kisiwa hichi kwa sababu ziara yangu ilikuwa ni Mwanza. Kwa hiyo nikitoka hapa salama nitakuwa katika mkoa wa Mwanza, na tukitoka katika mkoa wa Mwanza salama tutakuwa katika mkoa wa Kigoma. Dhamira ya safari yangu ni kuchangia kwa asilimia ya kutosha kwa ndugu zetu ambao wao afya yao haiko imara, ili kuwafanya afya yao iwe imara ili waweze kukabiliana na kutekeleza ibada muhimu ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, ili tuweze kufunga kwa pamoja kama tutajaliwa kuwepo katika mwezi huo, ili tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndo dhamira yangu, na nilitaka nizungumze mambo matatu iwe faida kwa wanaonisikiliza, lakini wale wanakupenda kusoma ni vizuri wakawa na kalamu, kwa sababu sintorudia yale nitakayozungumza kwa faida ya watu ambao wao wanaamini hakuna kisichokuwa. Kuna baadhi ya mambo hayana ufumbuzi, kuna baadhi ya mambo yana ufumbuzi, kwa maana hawaruhusiwi kufunga kwa sababu wao ni wagonjwa. Nataka niwasaidie mambo matatu tu muhimu ili waweze kujielewa wako katika hatua ipi. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuligusia, nukta nyingine, ni kuhusu masuala ya maisha. Masuala ya maisha yanawafanya watu waweze kutofikia katika malengo ya safari yao ya maisha kwa sababu tu ya kuto kujielewa yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini katika safari ipi ya maisha. Sasa nitagusa taaluma moja ambayo kuna baadhi ya waumini wanaikubali na kuna baadhi ya waumini hawaikubali. Lakini hata nchi hiyo ambayo inaongoza kupinga elimu hiyo, ukijulikana unaijua elimu hiyo kwa ufasaha, watakuficha ndani ufanye shughuli zao, kisha wakusafirishe, hawakudhuru hata mara moja, kwa sababu wanajua umuhimu wa elimu hiyo. Hii nukta ya pili. Nukta ya tatu, namna gani tunaleta mabadiliko kwenye utaratibu mzima wa 4A9. Kwa hiyo ningeanza na swala la maradhi.
Kuna watu wanasumbuliwa na sukari, kuna watu wanasumbuliwa na VVU, kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ambayo yanawafanya wao wasiweze kupata nguvu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inawezekana daktari aliompima akamueleza kutokana na maradhi haya huruhusiwi kushinda na njaa kwa kiwango cha kutosha, inaweza ikawa ni sababu ya kuathiri mwili wako, na yeye akaamini hivyo na akaamua aweze kula ili kutia amri ya daktari. Kwa hiyo ningeweza kumwambia tu, hasa hawa ndugu zangu ambao huenda kwa bahati mbaya au ni kweli kwa taratibu zingine amegundulika yeye ana virus wanaoleta ukimwi. Nachozungumzia nitazungumzia kwenye viral load. Viral load ni lugha ya wenzetu, kwa Watanzania wale wengi wanapenda kuita lugha hiyo ni ya kitaalamu. Kwa hiyo ni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Swali la kujiuliza ni moja tu, mzigo huo uliokuwa ndani ya damu ni mashine inasema ni kopi. Tafsiri ya mashine inasema ni mzigo uliokuwa ndani ya damu, lakini mashine yenyewe inasema damu imekopi utaratibu. Unaanza kuhesabu utaratibu ule, labda ni 100,000 au 200,000 au 3,000 au 4,000. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa wewe una virusi labda 100,000 au 200,000 au 10,000 au hauna kitu. Kuna maswali matatu muhimu ya kujiuliza. Kwa nini mashine iseme ni kopi isiseme ni VVU au isiseme ni virus? Kwa nini iseme ni kopi? Hili ni swali moja la kujiuliza. Lakini swali la pili la kujiuliza, kwa nini inafikia sehemu inasema haioni kitu? Haioni kama kuna kopi ndani ya damu. Kwa lugha ya daktari anasema virusi hawaonekani. Hawaonekani kwa maana wamekufa, hawaonekani kwa maana wamesinzia, hawaonekani kwa maana ipi? Hili ni swali la pili kwa mtu mwenye akili timamu anaweza akajiuliza. Na kama wamesinzia, daktari ameona wamesinzia kwa ushahidi upi na kwa kipimo kipi, ili bwana mkubwa mwenye tatizo hilo aweze kupima, ili aweze kuwa huru, aweze kutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni swali la kuweza kujiuliza. Na kama wamekufa, amegundua kwa kipimo kipi ili kujua sasa virus waliokuwa 100,000 sasa hivi wamekufa hawaonekani? Ili ni swali nalo la kujiuliza, ili aweze kuwa huru, aweze kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nasema wazi kabisa bila hofu, nilipoitwa na wataalamu wa virus, ndio utaratibu ulibadilika baada ya kuambia tatizo lenu ni moja tu, na hili limedhihirika. Watu wengi wenye PhD, wenye master, wenye shahada 90% unafikiri kama zile shahada walikutana nazo barabarani wakaziokota. Zamani wakati tunafanya research sisi tulikuwa kwanza tunaangalia ini, tunaangalia figo, tunaangalia wingi wa damu, tunaangalia acid, tunaangalia kiwango cha kinga, tunaangalia kilichoingia ndani ya damu. Na mimi hii nilisema tokea zamani, nikamwambia huko mbele mtabadilika, kwa sababu mradi wazungu wanawaambia hii ni virusi, lakini iko siku mtabadilika, kwa sababu unaposema fulani kavaa shati leupe, ni lazima ulithibitishe shati lile kuliko kuzungumza kitu ambacho we mwenyewe unachozungumza hujui unachozungumza ni nini. Kwa hiyo tukirudi katika Qur'ani inavyosema kila ugonjwa una dawa, hakuna mashine yoyote iliyogunduliwa na mwanasayansi wa kimagharibi na wa Kiafrika inayothibitisha ugonjwa huu hauna dawa. Kama yupo, mimi niko Bilali kwa muda wa wiki moja, nitakuwepo kwa muda wa siku 9 kwa sababu tunakwenda katika mkoa wa Mwanza, na mkoa wa Mwanza nakwenda kukutana na jopo la wataalamu kuambia wanithibitishie wameona virus kwenye mashine ipi, baada ya mabingwa kunialika, na nitakwenda kukutana nao siku ya tarehe 2, Mungu akipenda, na ningeomba dua zenu kwa sababu tunakutana na mabingwa wakubwa kutoka katika nchi zingine, lakini hakuna. Kwa hiyo tutakwenda kuwathibitishia hilo. Lakini kwa hiyo Qur'ani inavyosema kila ugonjwa una dawa, hakuna kipimo kinachothibitisha ugonjwa huu hauna dawa. Kwa hiyo kama kuna mwanachuoni yupo au mtaalamu yupo, anaweza akakutana na mimi kwa kunisaidia, kwa sababu sisi bado tunaendeleza tafiti zetu, hata kama upande wa 4A9 tumefunga kwa sababu dawa sasa itaanza rasmi, na kuanza rasmi tutaanza kuomba wakubwa wa mamlaka wanunue.
Hiyo ndo tunatarajia mwezi wa 5, Mungu akitumaliza, tukimaliza Ramadhani salama, tutaanza kuomba rasmi kutumia vyombo vya habari ili wakubwa wanunue. Aidha watakubali kununua au watakataa, lakini utakuwa ni tangazo la nchi zote za Afrika kuwa sasa wanunue 4A9. Kwa hiyo huna ushahidi.
Msigwa, nikukatishe kidogo hapo, nikukatishe kabla ya kusonga mbele. Tumezoea kusikia kwamba wanaoshindwa kutekeleza mwezi mtukufu Ramadhani ama kufunga mwezi mtukufu Ramadhani wale ambao wana matatizo tu ya pressure au vidonda vya tumbo. Si watu wengi sana waliozoea kwenye masikio yao kusikia au kukariri lugha hii kwamba hata wenye ugonjwa wa virusi vya VVU ama virusi vya ukimwi kwamba wanao pia wanaweza wasitekeleze ibada hii kwa sababu ya ugonjwa huo. Labda ni kwa nini wanashindwa kutekeleza watu wa namna hii?
Swali zuri. Hili swali linahitaji ufafanuzi kidogo wa kina. Unajua unapokula dawa, na hapa ndo tuliposema, na leo kama nitabahatika kupata nafasi kwenye zile dakika zetu 35 kwenye mtandao nitaitafsiri 4A9 hapa. Hilo ni swali zuri sana umeniuliza. Unajua unapokula dawa kwa niaba ya kufanya dawa ile iwe ndo kinga katika mwili wako, tafsiri yake nini? Tafsiri yake unakuwa una kinga tegemezi, unaondoa ile kinga ya asili. Kwa hiyo unakuwa unaishi na spare taili. Ile taili yako hasa unakuwa umeiweka pembeni, kwa unaishi na taili hii. Sasa unapoondoa taili hii, maana yake huna uwezo wa kuishi duniani. Sasa hii ndio tafsiri ambazo wenzetu walizokuwa nazo, au wagonjwa kama hawajui wafahamu hivyo. Sasa sisi kwenye 4A9 tuliliona hili mapema sana, tukaona tutengeneze dawa yenye uwezo wa kwenda kuimarisha ule mfumo wa jeshi lenyewe ili liwe imara, lisiwe linafanya mazoezi kwa sababu fulani fulani, liwe active wakati wote. Hii ndio maana tumeweza kufanikiwa tofauti na watu wa kimagharibi. Watu wa kimagharibi wametengeneza kinga mbadala, taili spare, kwa niaba ya kumfanya mtu aweze kuishi. Sasa unaposhinda kula, ina maana ile nguvu uliokuwa nayo ambayo ulitakiwa uwe nayo, sasa unakuwa hauko nayo, kwa kuwa wewe ni tegemezi, unategemea kinga mbadala. Kwa hiyo sasa tofauti ya sisi, kwa mfano mtu akitumia dawa ya 4A9 wiki 2 kabla ya Ramadhani, tafsiri yake atakuwa ameongeza kinga 226. Kinga 226 anaweza akakaa mwaka mzima pasipo kutumia dawa nyingine bila kutetereka, kwa sababu hii kinga wanaotumia kwenye dawa zingine inaongeza kinga 50 kwa muda wa mwaka. Ndio maana tukamwambia bwana mkubwa, kama kweli lengo ni kutengeneza kupunguza kiwango hichi cha mahesabu ya kipato, mtu akitumia ARV kwa mwaka, hesabu yake ni 10 mpaka 50. Gharama yake ni shilingi 300,000 kwa mwaka, serikali inamgharamia. Ukitumia 4A9 kwa muda wa wiki 2 kwa shilingi 60,000 unapata CD4 takriban, kinga za mwili zinaimarika takriban kwa asilimia 80. Kwa hiyo unaweza ukanusuru zaidi ya 200,000 na kitu ambayo ikaenda ikasaidia sekta nyingine. Kwa hiyo ukipiga hesabu wagonjwa waliokuwa mwaka juzi, wagonjwa waliokuwa Morogoro ambao walioandikwa kwenye karatasi wanaohudhuria hospitali ni takriban 20,000. Kwa hiyo ukipiga 300,000 mara 20,000 utakuwa ni pesa ya kutosha. Kwa hiyo ukipunguza 60,000 mara 20,000, maana yake umenusuru takriban bilioni kadhaa ambazo zilikuwa zinakwenda kuwasaidia watu ambao walihitaji msaada huo. Sasa utakuwa umezinusuru pesa zile, zingeweza kusaidia kitu kingine. Kwa hiyo ninategemea sana dua za Waislamu wenzangu ambao tuko pamoja katika kusaidiana kiafya na wasiokuwa Waislamu, ili mamlaka husika sasa itueleze ni kwa nini hawataki kununua dawa ambayo wao wamehakikisha ni salama kwenye maabara zao, na kwa mujibu wao tutengeneze viwanda vya ndani, na inaweza ikapunguza bajeti kwa asilimia fulani ili jamii ya Kitanzania inufaike, lakini vile vile tuende kwenye ile lugha ya kiongozi na utawala sasa kubana matumizi ya serikali ili pesa hizo ziende kusaidia sekta nyingine. Kwa hiyo natoa wito kwa wale Waislamu ambao wao dhamira yao ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ninaamini wakitumia 4A9 watafunga, wakifunga watasema alhamdulillah. Hii alhamdulillah sisi tunahitaji ili ituvushe katika kutengeneza hoja au kuwaomba wakubwa wanunue dawa ya 4A9. Hii ni nukta ya kwanza ambayo
Na Msigwa, una maana kwamba hakuna dawa nyingine yoyote ambayo labda utakwenda kuitumia zaidi ya 4A9 katika kuwasaidia hawa, ni ile ile tu 4A9 kama kawaida?
Swali zuri umeniuliza katika utaratibu wa kinga. Unajua tatizo liko sehemu moja tu. Hasa wenzangu hawa ambao waliobahatika kupata matatizo haya, anaweza akakaa miezi 6 hana vipimo kwa kutokana na hali ya uchumi, nafikiri ni hivyo. Lakini nchi za wenzetu kila baada ya miezi 2 mtu au mwezi mmoja mtu anakwenda kupima, anapima vitu vyote, anapima acid, anapima uzito, anapima wingi wa damu, anapima kila kitu, anapima takriban vipimo 15. Lakini nahisi huenda wakubwa hawa, huenda bajeti yao au kipato chao, sioni sababu ya kwa nini mtu atumie dawa ndani ya miezi 6 bila kupima. Hatuwezi kujua taratibu zao na sipendi kuwaingilia, lakini tutapeleka 4A9 kwa sababu itaingiza kinga kwa kasi zaidi, kwa sababu dawa ya kusafisha damu ni ghali zaidi. Kwa hiyo kwa mfano Zanzibar safari nimekuja na dozi 15 tu, kwa hiyo ina maana ni watu 15 watabahatika kuniona kwanza ndio watabahatika kupata hiyo. Lakini naamini 4A9 ndio silaha muhimu ambayo inaweza ikafanya Waislamu wenye tatizo la sukari, wenye tatizo la moyo, wenye tatizo la madonda ya tumbo waweze kuvuka salama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na waendelee na shughuli zao. Na sisi tunahitaji kwao ni kusema alhamdulillah baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tutabahatika kufika.
Naam, msikilizaji, tupo kwenye kipindi maalum cha Jitambue tukizungumza na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, akiwa hapa Zanzibar, na atakuwepo Zanzibar kwa takriban siku zisizozidi 9 ili kuelekea katika mikoa mingine kwa ajili ya ziara yake ya kuwasaidia watu. Lakini ukumbuke vile vile TR Msigwa, lengo hasa la kuja hapa Zanzibar katika kipindi hiki ni kuwasaidia wale wote ambao wangependa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao utatukabili hivi karibuni, lakini hali yao ya afya ingeweza kuwa sababu ya msingi kutotekeleza ibada hiyo. Lakini yeye anaamini kwamba iwapo utaitumia dawa ya 4A9 ipasavyo kabisa kwa mujibu atakavyokuelekeza na kwa mujibu inavyostahiki, unaweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bila ya wasiwasi wowote, na kwa watu wa matatizo mbalimbali, si wenye kuathirika tu na ukimwi, lakini pia hata wengine wenye matatizo madonda ya tumbo, mavidonda vya tumbo, lakini wale wenye pressure na vitu vingine wanaweza kutumia dawa ya 4A9 na hali ikaenda vizuri zaidi. Kumbuka vile vile kwa haya ambao unaendelea kutusikiliza, muda mfupi unaofuata tutakupa nafasi ya kushiriki kwa kutumia ujumbe mfupi maandishi. Ni kujibu tu kama ujumbe wako nitumie kupitia 0772 21 44 44, 0772 21 44 44. Lakini pia baadaye utanipigia simu nitakapokupa nafasi hiyo. Nambari ya simu ni 0773 50 44 49, 0773 50 44 49. Vile vile ni kujuve tu kwamba TR Msigwa wapi anapatikana akiwa hapa Zanzibar ni katika skuli ya Mahdi ya zamani ama sasa ni Bilali, nyuma ya majengo ya wazee ama skuli ya Nyerere Sekondari. Hapo ndipo ambapo TR Msigwa anapatikana. Ukifika hapo tu ukiulizia, basi utaonana naye na kukusaidia kile ambacho nataka kusaidiwa. Lakini pia si kwa wale ambao wangeweza kufunga Ramadhani tu, hata wengine ambao hawapo katika mfumo huo, wana matatizo, hawana matatizo ambayo yanazuia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakihitaji dawa ya 4A9 kuimarisha afya zao, pia wanastahili kuweza kwenda hapo na kupata huduma hiyo, kwa sababu huduma ya afya ni yetu sote kwa ujumla. Tunahitaji kuwa na afya bora zaidi katika mwendelezo huo. Na mimi ni Abubakar Harith, tuende katika sehemu nyingine. Na TR Msigwa tumekamilishia pale. Labda tuondokee hapo sasa na kwenda sehemu nyingine katika swala ambalo umezungumza.
Lakini nirudi katika lugha yako, huenda ni lugha ya utangazaji. Ninavyosema mimi, mtu akifunga akitumia 4A9 anaweza akamaliza mwezi mtukufu Ramadhani. Labda mi niseme nina tofauti kubwa sana na watafiti wenzangu au wataalamu wenzangu au madaktari, kwa lugha yote utaupenda kunita, kwa sababu tumekaa na viongozi wakuu wa nchi, tumekaa na wanasayansi wa nchi, lakini hawajaleta hata siku moja kusema haiwezi kutimiza kile kiwango ambacho TR Msigwa amesema. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ambao naongea na wewe hatujaona mwanasayansi wa bara au wa kisiwa cha Zanzibar aliokaa meza moja na TR Msigwa kwa kusema hoja hii haina mashiko au haiwezekani.
Hakuna mpaka leo naongea na wewe, na kama yupo tunatumia fursa hii kumwalika ili tuweze kulisaidia taifa letu. Lakini nukta ya pili ni katika zile taratibu za imani yangu au imani yetu katika masuala ya maombi. Watu wengi sana wanashughulishwa au wanahangaika au wanatafuta utaratibu katika safari yao ya maisha. Wanakwenda kwa mashehe kuomba dua, au wanakwenda kwa maimamu, au wanakwenda kwa viongozi wote wa dini, au wanakwenda kwenye wataalamu wanaojihusisha na masuala hayo ya kuwaombea watu kwa imani hizo ili waweze kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya safari ya maisha yao. Ningependa tu kutoa ushauri muhimu. Ni ushauri wa kwanza. Katika Qur'ani kuna vitu viwili, kuna maombi au kwa maana ya maombi, lakini kuna taaluma, kuna elimu. Na hii elimu utaigundua tu, kuna aya zinazozungumzia maji, kuna aya zinazozungumzia udongo, kuna aya zinazozungumzia hewa na kadhalika. Wataalamu wa Qur'ani nafikiri hili kwao sigeni, wanalifahamu zaidi kuliko mimi. Mimi nachoweza kusema katika nukta hii ni moja tu. Taaluma ya Qur'ani ni msingi wake ni mahesabu. Na dunia kama hujui mahesabu ni vigumu sana kufanikiwa. Kwa mfano wataalamu wa Kiisraeli, kila jambo linalotokea katika taifa lao au katika mahesabu yao huweza kulipa jina hili, na jina hilo linaweza likadumishwa au jina hilo linaweza likaangushwa. Kwa vile vile unapofanya tafiti ya mtu lazima ukusanye taratibu zinazoweza kukuongoza likapatikana jina. Jina lile ndo linaweza likatoa hukumu ya kitu kile. Kwa mfano wasomi wa felekia wanazungumza inapotokea jua linapochomoza asubuhi, ambao wao wanaita hamal asubuhi, wakati magharibi inaweza ikawa ni mizani, lakini waswatu samaa inaweza ikawa ni jadi, tahta al-ardhi inaweza ikawa ni sultani. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kutizama mwenendo wa nyota na kaukabu katika mzunguruko wa dunia na kuweza kupiga hesabu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na kuweza kupata jawabu stahiki. Kwa mfano, anataka kumshambulia mtu ambaye yuko kaskazini, lakini wakati ule jadi yuko waswatu samaa. Ina maana lazima apige hesabu kutoka alipo yeye ni nyuzi grade ngapi mpaka kufikia alipokuwa nyota ile ilipo au kituo kile kilipo au sehemu ile ilipo, ili bomu lile liweze kufika sehemu ile ambayo stahiki. Sasa kama hujui taaluma hii au mahesabu haya, ni vigumu zaidi kupata jawabu katika kutatua tatizo la mtu kiafya, kwa sababu manazili au zile target utakuwa unakosea. Na target hasa msingi wake ni upo ndani ya Qurani, lakini ni bahati mbaya sana kuweza kugundua jambo hilo. Ni wale waliokuwa mahadimu wa wazee wakawaibia siri hiyo ndio anaweza akajua. Lakini kutizama katika Imamul Ghazali huwezi kukuta, kutizama kwa Shamsul Maarifa huwezi kukuta, kutizama katika vitabu vidogo vidogo Satul Habari, Abu Mashal Fel Kabir huwezi kukuta taaluma ile ya kuweza kujua saa hizi nyota hii iko magharibi au ndani ya dakika 15 nyota hii inakwenda kuanguka. Kwa hiyo hata nikisoma dua nyota hii kupanda inakuwa ni kazi ngumu na kuweza kufika mafanikio. Lengo ni nini? Kwa mfano, mtu anakuwa mtangazaji. Mtangazaji yeye anaona kasomea fani ya utangazaji, lakini miaka 30 au miaka 20 katika utangazaji ule hakuna mafanikio yoyote aliyoyapata. Ni kutokufahamu kipaji chake na mwelekeo wake. Angejua kipaji chake ni nini na mwelekeo wake ni nini, anatakiwa kufanya nini, angeweza kupata mafanikio makubwa katika safari ya maisha yake kuliko kufanya kitu ambacho hana taaluma nacho, yani hana kipaji nacho. Na tunaweza tukatumia miguu yote miwili kucheza mpira.
Lakini ni bora yule anaotumia mguu mmoja ambao anaamini kabisa unaweza ukafanya vizuri zaidi kuliko kubahatisha katika miguu ile, hata kama yote inaweza ikatumika vizuri katika safari ya maisha. Hii elimu inasaidia kumfanya mtu ajijue yeye asili yake ni nini, na akifanya kitu gani anaweza akafanikiwa, na akisoma dua gani anaweza akafanikiwa. Tulifanya kipindi siku moja nikiwa Dar es Salaam, niliweza kueleza nikipunguza namba moja katika namba ya simu sikupati Zanzibar, na ukizidisha namba moja katika namba ya simu hunipati. Kitu chochote lazima kiwe na kanuni zake. Kanuni zikizingatiwa, zikafatwa. Kwa mfano tunatarajia kwenda hija, watu wengine wanatarajia kwenda hija. Aliotengeneza ndege ile huenda hata Ukristo hauamini, Uislamu hauamini, lakini kwa sababu amefuata taratibu na kanuni, leo itawapeleka mahujaji ndege na itafika salama na itarudi salama, kwa sababu alijua anatoka saa fulani, ataruka ufuti fulani, atatumia spidi fulani, atakwenda kwa masaa fulani. Kwa hiyo ukikamilisha taratibu au manazili yale, una uhakika wa kufika safari yako. Hii ni kwa mtu yoyote. Haya masuala ya kusema hii dua Mungu hajataka ni masuala ya kiimani tu, lakini taaluma ukijua jambo fulani kwa ufanisi wake unaweza ukafahamu vizuri. Lazima ujue leo Alhamal imechomoza jua katika dakika ngapi na itadumu kwa muda gani, na muda fulani kaukabu fulani iko sehemu fulani. Ukijua mahesabu haya utaweza kujua uhalisia hasa wa mwanadamu na kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini mwanasayansi hasa kama hajui taaluma hii ni vigumu sana kuvumbua kitu na kusimama kwenye kitu kwa muda mrefu. Hii ni nukta ya pili. Kama kuna swali uniulize, kama hakuna tuende kwenye nukta ya tatu tufunge ili turuhusu maswali kwa wasikilizaji wetu.
Na maswali mengi sana ambayo yanaendelea kuingia kwenye simu zetu hivi sasa hapa studio, ambayo tunaamini tunaweza tukayauliza na yanaleta maana kubwa sana, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuwasaidia wale ambao wanaotusikiliza hivi sasa. Niwakumbushe tu wasikilizaji ambao wanatusikiliza hivi sasa, tupo kwenye kipindi cha Jitambue, nikizungumza na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania. Tunaizungumza sana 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 zaidi dawa ya 4A9 kwa sababu ndio ambayo tunaamini inawasaidia watu wengi kwa wakati mfupi sana, lakini pia idadi ya watu inakuwa ni kubwa zaidi. TR Msigwa yupo Zanzibar kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wangeweza kupenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kutokana na sababu moja mbili tatu za maradhi wakashindwa kutekeleza ibada hiyo. Yeye anaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia sababu ya dawa hiyo wanaweza kupata manufaa watu wa namna hiyo. TR Msigwa, ili kuendana na wakati wetu nitakupa takriban dakika 5 tu kuzungumza sehemu ya tatu, afu tuje kwenye maswali ambayo wasikilizaji wangependa kutuuliza.
Zinanitosha sana. Nukta ya tatu nilitoa tangazo kwa kipindi cha kwanza na cha pili na leo natoa cha tatu. Tunahitaji mtu mmoja ambaye atakuwa mwakilishi rasmi wa 4A9 katika kisiwa cha Zanzibar na mtu mmoja katika kisiwa cha Pemba ambaye anaweza akaendana na kasi ile. Na mtu huyu tunamhitaji awe na uwezo mzuri wa kujenga mahusiano mema na jamii, kwa mfano michezo, kwa mfano watoto yatima, kwa mfano kutembelea, yani kuwa na ushirikiano mwema na jamii, lakini kuwa na uwezo wa kukutana na kiongozi wa nchi, kuwa na uwezo wa kukutana na waziri wa afya, kuwa na uwezo wa kukutana na taasisi zingine, kujenga uhusiano mwema na taasisi zingine. Kwa hiyo 4A9 baada ya mimi kuondoka itakuwa inapatikana pale Bilali tu, lakini tutapompata mtu huyo tutatangaza namba moja tu ambayo ndio itakuwa ina mamlaka hiyo ya kutoa 4A9 katika kisiwa cha Zanzibar. Lengo letu ni kujaribu kufanya watu waende sehemu moja wakati wote na wajue watapata huduma hiyo na watanufaika bila kuhangaika, na vile vile itakuwa imetusaidia kuwapunguzia mzigo wale waliokuwa wanamwakilisha TR Msigwa kutokana na kazi zao zinaendelea kuwa nyingi siku hadi siku. Hii tumeona ni vizuri tukafanya hivyo ili tuendelee na kasi ambayo inafaa, na kipindi hichi kila mtu kwenye utawala wake anasema lazima watu wafanye kazi kwa spidi. Kwa hiyo ni vyema tukapata mtu ambaye anaweza tukafanya naye kazi kwa spidi kubwa, ambaye hana shughuli zingine zozote. Sifa moja ya kuomba nafasi hiyo ni kutokuwa na shughuli ya taasisi yoyote, ili kuweza kufanya kazi hiyo kwa uhuru zaidi na kwa uharaka zaidi na kuweza kuwa mpana zaidi katika kazi hiyo. Kwa hiyo mwenye kupenda kazi hiyo, kwa hiyo tunamhitaji pale Bilali kama anaweza akaja Akatueleza kama anaweza tukakubaliana naye, basi wakati ukifika tutamtangaza na ndiye atakuwa mwakilishi mkubwa wa TR Msigwa katika kisiwa cha Zanzibar. Na TR Msigwa ziara zake Zanzibar zitapungua kwa asilimia 90 baada ya kuamini huyo anaoshika nafasi hiyo atakuwa mwadilifu, atakuwa mchapakazi, atakuwa makini na atakwenda kwa spidi ile ambayo TR Msigwa anakwenda nayo kuhakikisha Watanzania zaidi ya milioni 50 wanafikiwa na huduma ya 4A9 kwa kutumia redio, kutumia mitandao na kutumia mawasiliano ya sehemu ambayo hakuna mitandao kwa kutumia gari za matangazo ambao zinakwenda kwenye kila kijiji ambacho Watanzania wanaishi. Lengo letu na dhamira yetu, kila kijiji au kila wilaya, kila mkoa, watu waimbe 4A9. Hii inawezekana, maana ukiingia Ifakara, ukiingia Ulanga Mahenge, ukiingia Chita, ukiingia Mtimbila na sehemu zote mpaka Chilombola, hakuna kijana mdogo ambaye haijui 4A9, kwa sababu gari zinapita zinatangaza, lakini kuna makombe maalum ya michezo ambao kijiji hichi na kijiji hichi wanashirikiana michezo, watu wanapewa matunzo, watu wanapewa t-shirt, watu wanapewa nini. Kwa hiyo 4A9 nataka hivyo. Kwa hiyo tunataka tulianzishe hilo Zanzibar, kuwe kuna timu za mpira ambao watu wanacheza mpira, kuwe kuna ushindano wa bao, kuna ushindano wa zuna, lakini inafikia sehemu mshindi wa kwanza anatunikiwa alichojaliwa, lakini inakuwa ni 4A9. Kwa hiyo tunataka tuingize 4A9 kwenye jamii. Kwa hiyo tunamuomba mtu mwenye uwezo huo tushirikiane kuhakikisha tunasaidia Waislamu wenzetu, Wazanzibari wenzetu, Watanzania wenzetu wanaoishi katika kisiwa cha Zanzibar. Naam.
Asante sana TR Msigwa. Naam, msikilizaji, wakati huu sasa ni wa kwako, tunakupa fursa hii ya kututafuta kupitia 0773504449. Kama una swali basi tafadhali tupigie simu kupitia nambari hiyo 0773504449, uulize swali, utoe maoni yako ama ushauri ambao upo nao kwa ajili ya kuweza kupata msaada kwa TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania. Lakini pia kwa wale ambao wangependa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi watutumie kupitia 0772 21 44 44, 0772 21 44 44 ndio ujumbe ambao tutakaoutazama kupitia nambari hiyo. Msikilizaji kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Abubakar Ali, unaongea na Juma Madini Ali kutoka marehemu hayati Jiti Kubwa la kimataifa hapa nchini Zanzibar. Namuuliza Dr. Msigwa, je, haoni jambo kufanya mbadala wa namba 2 wa 449, ikawa baada ya 449 kuna mbadala wake, ikaweza kusaidia watu kazi ambao kuwa hawana uwezo. Baada ya 449 namba 1 ikawa mbadala wake namba 2. Swala langu la pili, mimi Juma na maduka yangu, je, kama nataka kuwa agent wa dawa ya 449 ili niweze kuuza kwa jumla, nifanye utaratibu gani mpaka niwe agenti kwa kuweka kwenye maduka yangu 449 iwe ni kama tawi, iwe ni kama shina ambao kuwa kama mfanyabiashara wa 449 niweze kuitangaza. Salamu alaikum, Abubakar Harith.
Wa alaikum salam, asante. Kwenye line, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, tunazungumza na nani na uko wapi?
Abdul Hakim hapa, niko Pemba.
Abdul Hakim, Pemba ni kubwa sana hiyo. Pemba sehemu gani?
Mkoani Makombeni.
Karibu sana.
Nataka kuuliza dokta,
Abdul Hakim, hebu kaa katika mazingira mazuri kidogo tukusikie vizuri, sauti yako isikatike katike. Aha.
Nasema hivi. Nataka kumuuliza dokta, na tatizo la kuwa nikiwa huku Makombeni nakuwa naduduka ndani ya mwili humu. Naduduka, nafanya kama matutumvi hivi, nafanya niwasha, lakini nikiondoka hapa nikienda sehemu nyingine kama nikiunguja inakuwa napoa na wala sipati, lakini nikikaa hapa tu inakuwa nafanya naduduka na kududuka wenyewe pengine kama saa 12, 12 vile asubuhi au jioni vile kuingia magharibi, nakuwa naduduka na washwa ndani ya mwili, na tatizo lilipo kwa muda mkubwa, nishafanya raha lakini bado halijaondoka. Dokta anaweza kunisaidia kivipi hapo?
Asante na kushukuru sana. Asante sana ndugu yetu kutoka Pemba Kwa swali hilo maeneo ya mkoani, bila shaka ni mkoa wa Kusini, wilaya ya Mkoani, kisiwa cha Pemba, TR Msigwa. Haya, mimi nadhani Msigwa, ili tusi tukakimbiwa na muda, na kwa vile tunao maswali mengine pia kupitia ujumbe mfupi wa maandishi, haya pia tuyajibu kwanza, walau ni mawili. Juma Madini aliye kutoka Chuini Jiti Kubwa anasema jambo la kwanza, huoni kwamba kuna haja ya kutafuta dawa nyingine ya kuwasaidia watu, walau ikawa hii ni 4A9 namba 1, alafu ikawa 4A9 namba 2, wengine wakapata msaada, pengine hawana uwezo wengine kutumia 4A9 kwa hii hiyo, pengine inayokuja ikawa na gharama ndogo zaidi ukilinganisha na hii ambayo ipo hivi sasa. Tuanze na swala hilo. Swala la pili, alikuwa anaomba kuwa agent labda akaitendea haki 4A9 kwa kuiuza kwa jumla, naye akapata walau riski, lakini lengo lake nasema ni kuitangaza 4A9. Tuanze na hili la kwanza.
Tunaweza tukatengeneza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, au tukatengeneza 4A9 hiyo hiyo katika utaratibu wa vidonge. Anaweza kaenda pale akanunua vidonge, labda badala ya vidonge 10 akanunua viwili kutokana na 4,000, 5,000. Hesabu zote hizo tulizitizama hata kabla tujaulizwa swali hili. Tuliona kutokana watu wote hawana uwezo wa kununua dozi iliyo kamili. Kwa nini tusibani vidonge alafu ikawa mtu anaweza hata na shilingi 2,000 kavienda kununua Panadol ya 200, 300? Huko kote tulitafakari kwa kina, lakini tukasema hapana, 4A9 hacha iende hivi hivi. Nafikiri mantiki ya swali lake tumeshalianza na bahati nzuri ulinisaidia hapo. Msaada huu ambao naotoa mimi katika kipindi hichi cha siku 9 hakimgusi mwenye dhamira ya Ramadhani tu, hata yule ambaye uwezo wake ni mdogo anapotumia dawa 4A9 akaimarika, anaweza akafanya kazi akapata kipato cha kuweza kukabiliana na changamoto za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani una changamoto zake. Nguo za sikukuu, mambo chungu nzima, watoto wanahitaji kupendeza, lakini kama baba atakuwa hana nguvu ya kufanya kazi ipasavyo ili aweze kuwahudumia watoto, nalo hilo ni tatizo. Kwa hiyo watu wote wataokuwa na kiwango si cha kuridhisha, ninawaalika tukutane pale Bilale. Leo nitaanza saa 3 ili tuweze kusaidiana, lengo letu tuweze kutimiza vigezo vya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu ni mchango wetu. Swali la pili anataka uagent. Ili swali kidogo naomba nisimjibu, lakini wakati ukifika nitamjibu.
Asante ndugu yetu kutoka kule Pemba. Anasema na tatizo la kufanya uvimbe vimbe matutumbe kwenye mwili wake, na anasema zaidi akiwa kule kisiwani Pemba na eneo hilo ambalo yupo, lakini kama atasafiri kuja huku Unguja basi hiyo hali inaondoka. Na kule Pemba ni wakati sana sana wa saa 12 asubuhi hapa na kuelekea 12 jioni. Sasa sijui haya na matatizo ya
Na kuna Muomani, raia mmoja wa taifa la Omani alikuja baada ya kunihadisia kwa kina matatizo yake, nikamwambia wewe hapa Afrika huwezi kupata matibabu, inabidi urudi ukatibiwe kwenu Omani. Na yeye katoka Omani kuja hapa kuamini huku ndo kuna wataalamu wazuri wa kuweza kutatua tatizo lake kuliko kule, lakini kaangaika, hatimaye baada ya miezi miwili akanipigia simu akaniambia, kweli Msigwa, nimepoteza pesa, nimefika sehemu nyingi lakini sikupata mafanikio. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo ambao kwa muda dakika zilizobaki ulizonionyesha siwezi kuichambua zaidi. Mwanadamu ana vipengele zaidi ya 7. Vipengele zaidi ya 7 tafsiri yake ni vimvuli 7. Kwa hiyo wataalamu wa mahesabu lazima wapige mahesabu waweze kugundua kuna uhusiano upi wa yeye na hapo alipo, ili waweze kujua kweli tatizo ni sehemu husika, tatizo ni hali ya hewa, tatizo ni nini. Kwa wataalamu wa mahesabu wanatakiwa kufanya hivyo. Lakini ni mshauri tu uko Pemba labda kuna wanachuoni wengi, ni lazima wachukue utaratibu wa majina yake kamili, wachukue utaratibu wa jina sehemu husika, wachukue saa zile, wajumuishe, waingie kwenye taratibu za masaa 12, wajaribu kutafuta namba itakayobaki. Wakinipigia simu nitawaambia tafsiri yake, wanaweza wakamsaidia kwa sababu yuko katika kisiwa hicho. Nafikiri nitakuwa nimemjibu kwa mujibu wa swali lake.
Ni vizuri tukaangalia katika upande wa ujumbe mfupi. Daktari, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yeye anatumia dawa ya 4A9 lakini muda wake kwenda kazini asubuhi saa 12 mapema sana, na ndio muda wa kunywa maji huo. Sasa je, daktari atumie vipi dawa hii ya 4A9 ili aweze kuendeleza? Ni Ukti Aisha kutoka Kilimani.
Taifa la Ujerumani, kuna Mtanzania anaoishi kule ambao ni mtu wa Mwanza, lakini amekutana na mtu wa Ghana katika taifa lile la Ujerumani, lakini mtu huyo alikuwa anakula ARV akapata kansa. Alipopata kansa, dada yule akamhadisia, bwana, kuna huyu mtu tunamuona kwenye YouTube, hebu jaribu dawa zake. Wakanitumia, tukawatumia dawa ile. Kansa ile ikaondoka. Wajerumani wakataka kujua kwa nini mtu huyu amepona, na dawa ya 4A9 sasa hivi iko katika maktaba ya Wajerumani. Wenzetu kila jambo la maana wanalifanyia kazi kwa kina zaidi. Kwa hiyo wakasema kwa nini asitumie kwenye vidonge, time ya kupika uji nini inakuwa hakuna muda huo, na si unajua tunafanya kazi kwa kasi zaidi. Nikaambia ni kweli, nafahamu wenzetu baridi kubwa, lakini mnakimbia sana, ndio maana mnaendelea, lakini 4A9 itabakia pale pale saa 12 asubuhi mtu anatakiwa kunywa maji, saa 12 jioni, saa 2 asubuhi anatakiwa kuna dawa na kuendelea hivyo. Kipindi kitachokuja tutaifanya hii kuwa ndo mada maalum, nizungumze kwa nini saa 12 mtu anywe maji. Mwanadamu anapoamka, unapokunywa maji unarejesha ule mfumo wa zile cells zako upya ndani. Kwa hiyo unapokwenda haja ndogo, maana yake unapunguza ile sumu iliyokuwa katika mzunguruko wote wa usiku, sumu ile inatoka. Baada ya masaa mawili unapokwenda kutumia dawa katika utaratibu wa uji, inakwenda moja kwa moja kwenye mfumo wa chakula na inakwenda moja kwa moja kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo kipindi kitachokuja nitaeleza kwa nini tuliamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ni msihi tu apange muda wake kwa utulivu, lakini anaweza akaweka chupa. Wenzetu wazungu sisi tunaona aibu kwenda, lakini wenzetu wazungu hiyo hiyo 4A9 anaenda nayo ofisini, anaweka time yake, anakunywa huko, anaendelea kufanya shughuli zake. Sisi bado tuna ukiritimba ule wa haya haya, usema kwa nini nitaonekana natumia dawa hii? Lakini sasa hivi 4A9 hata wizara wenyewe wanasema iko katika kiwango kinachofaa kuuzwa nje kutokana na ubora wake.
Asante. Tupokee simu ya msikilizaji hapa kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Bimwaka, niko kwa Mtipura.
Naam, Bimwaka kutoka kwa Mtipura, karibu sana.
Mimi tatizo langu naumwa na uti wa mgongo na tumbo linauma sana, lakini kukaa kitako muda mrefu siwezi. Sasa je, tukimfuata huko, je, foleni itakuwa?
Haya, asante na kushukuru.
Naam.
Na Dr. Msigwa huyu matatizo haya akikufuata pale yatokaa sana.
Unajua unaweza ukawa na dhana nikienda nitakuta foleni usiendi, ukienda nitakuta foleni usiendi, ukajikuta wenye dhana hiyo wakawa ni wengi, na vile vile wakajikuta hawapati msaada huo, vile vile wakajikuta hawaonani na TR Msigwa. Nafikiri nafasi ya pekee hii waitumie vyema. Ukifika pale nijulishe, au tumuombe yule mtu aliyokuwa ndani akuruhusu wewe uingie mara moja upate msaada wako ili uweze kuondoka, ili usipate dhiki ya matatizo ambayo unayoogopa kuyapata. Nafikiri hilo linawezekana. Wazanzibari ni waungwana sana, sidhani kama ukiwaomba wakupe nafasi watakataa. Sifikiri hilo, labda nitajifunza kuliona hilo kama wamekuwa na roho ngumu kiasi hicho baada ya kuwaomba.
Na hata hospitali kuu watu kama namna hiyo ni tatizo la ziada zaidi, wanahitaji maalum, basi wanaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo sifikiri kama hapo itakuwa na
inawezekana. Hata tuacha tuone upande wetu, tuone kama kuna watu ni roho ngumu kiasi hicho.
Dr. Msigwa, nimetumia vichupa viwili vya dawa ya 4A9, bila shaka nusu dozi hiyo. Nimepata mpangilio wangu wa ada vizuri, nimepata mpangilio wake wa ada vizuri sana. Ya mwezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, elimu akuzidishie elimu Mwenyezi Mungu na kuombea na hekima pia uzidi vile vile kupata na utafiti wa dawa za zaidi inshallah. Hii ni dua tu ambayo muombewa ni muhimu sana kweli kweli. Naam. Dr. Msigwa, napenda kuuliza kwamba akiwa katika kipindi chake cha ada, tumbo linamuuma sana tena kupita kiasi, pia hana hisia wala hana hamu kabisa tendo la ndoa.
Ningemwomba ili nisimjibu, lakini kama anaweza akafika Bilali nikamueleza kwa nini sikumjibu redioni.
Asante. Naam, asalamu alaikum Dokta. Anaumwa na tumbo chini ya kitovu, yani hernia. Amethibitisha hilo, lakini ni Joha kutoka Chake Chake kisiwani Pemba.
Joha, kutokana na muda wetu sio rafiki, nafikiri kama utatumia 0773149272 inaweza ikawa ni vizuri zaidi. Baada ya kipindi hichi tukawasiliana, tukaona namna gani tunasaidiana, dada yangu.
Asante. Naam, msikilizaji, muda wetu kidogo nao si rafiki sana. Shukran, naomba Namba ya TR Msigwa inshallah tutakutajia vizuri kwa utaratibu mwepesi zaidi ili upate kuinakili ama kuiandika halafu ikusaidie hapo inshallah. TR Msigwa, sekunde 30 na kupatia.
Nashukuru kwanza kwa mapenzi hayo kunipa sekunde 30. Moja, tumie dakika hii kumshukuru sana mkurugenzi wa Radio Adhana kwa ushirikiano wa chombo chake anachokiongoza. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza wote watumishi wa Radio Adhana. Wameisaidia sana 4A9 kufikia katika kilele ambacho tunaweza tukasema ni vigumu sana kusukuma mbuyu ukaanguka. Tumefikia sehemu imara kutokana na wafanyakazi wa kituo hichi kwa umahiri wao, kwa kujenga maswali vizuri, na nawaomba tuendelee kushirikiana pamoja kwa sababu 4A9 sasa inatoka kwenye kiwanda kadogo, inatarajia kuanzisha kiwanda kikubwa, lakini tulianza na hawa hawa na ingeomba tuende nao mpaka tumalize safari yetu, si tuachane wakati baada ya watu wengine kuwa wako sehemu nyingine. Ni vizuri tukaanza pamoja tukamaliza pamoja katika safari hii, lakini tunahitaji kwenda kwa kasi kubwa zaidi ili kushindana na changamoto kubwa duniani ambazo zinahitaji wasomi zaidi, zinahitaji wachapakazi zaidi ili tuweze kufika. Lakini mwisho, dakika moja kama nitakuwa nimebaki nayo, niombe tu Waislamu wenzangu na Waislamu waniombee dua ili tuweze kufanikisha tunalotaka kufanikisha katika dakika chache zilizobaki katika harakati tulizobaki nazo kufikia hatima tunayotaka kuizungumzia. Kwa hiyo naamini watainua mikono kuniombea, na ni vyema wale wenye kipato kidogo, ni nafasi yao ya siku 9 pale Bilali. Tutaendelea kusaidiana nao. Baada ya hapo tena tuombeane ili tukutane tena kama Mungu atapenda.
Shukrani sana. Na msikilizaji, nilikuwa nazungumza na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, katika kipindi hiki maalum cha Jitambue, tukizungumzia dawa ya 4A9, lakini pia katika hatua za utafiti. Vile vile tukazungumza mambo mengi, lakini pia kumbuka TR Msigwa yupo hapa Zanzibar kwa ajili ya msaada ya wale wote ambao wapo na wanahitaji kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kutokana na sababu ya matatizo au maradhi yanayowasumbua ndiyo chanzo, ndiyo sababu ya kushindwa kutekeleza ibada hiyo tukufu ya Ramadhani. Lakini yeye anaahidi kwa idhni ya Allah na sababu ya dawa hiyo, watu hawa wataweza kufunga bila ya wasiwasi wa aina yoyote, lakini pia na hata watu wengine wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuweza kujitibu. Nikukumbushe tu kwamba TR Msigwa unaweza kuwasiliana naye kupitia 0773 14 92 72, 0773 14 9272, na moja kwa moja ukiwasiliana naye atakuelekeza, lakini pia kukusaidia mawazo, ushauri na hata maoni, lakini pia kukusaidia katika swala zima la afya. Jina langu ni Abubakar Harith. Kwa hapa sina la ziada na kushukuru sana.